Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi an kana dha malin wa banin. Huwa almuradi hunna huwa liwalid ibn Mughira. Kana muftafakari bimalihi wa auladihi. Idhan qawlihi subhanahu wa ta'ala an kana dha malin wa banin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Ladies and gentlemen, in the name of Allah, the most gracious, the most merciful, the sustainer, the compassionate. Allah has bought it from believers their wealth and their souls, and commands them to fight in his cause, whether they kill or be killed, that may Allah will reward them paradise. Thanks be to Allah. Allah is the one who put vitality in man, giving him a high grade over jinns and angels.
Sema Kiswahili.
Nasepeli ya liboso kokoma na mboka na bino, je dis merci. Nazalaki koyoka kipo bato ya Zanzibari baza bato ya kitoko mpona hospitalité na bango, na tie bino nyonso na maboko ya Nzambe.
Allah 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 Allah. Tayyib.
Nayebi ke Nzambe moko nde aprepare lifelo makasi parmi bato na basatana. Mpona nini? Mpo bato wana baza na matoi me bazoyoka te na mato na bango.
Merci, merci, merci.
Merci mingi ndeko na ngai, Nzambe akopambola biso. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumswalia Mtume Muhammad, wazee wangu, naomba mnikopeshe masikio yenu japo kidogo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Nina maneno mazito kidogo nataka kuyatia ndani ya vifua vyenu kwa ajili ya kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Napenda niziangalie aya za Qur'ani zinazopatikana katika sura Al-Baqara. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Fadhkuruni adhkurukum washkuruni wala takfurun. Ya ayyuhalladhina amanu ista'inu bis-sabri was-salati inna Allaha ma'as sabirin. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya walakin la tash'urun. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم المصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Allah anatueleza fadhukuruni adhkurukum washkuruli wala takfurun. Anamaanisha Mwenyezi Mungu ya kwamba fadhukuruni, munikumbuke, munitaje, munitukuze. Allah anatueleza tumkumbuke, tumtaje katika aya hii ya kwamba fadhukuruni, anatueleza ummati Muhammad, munikumbuke, munitaje, munizungumze. Baada ya nyinyi kunizungumza na kunikumbuka na kunitaja, na mimi Mwenyezi Mungu nitawakumbuka na nitawataja na nitawanyanyua. Hapo kuko sharti yamaanisha kama utakuwa tayari kumtaja Mwenyezi Mungu, na yeye atafanya nini? Atakutaja. Hakuna jambo kubwa katika maisha ya mwanadamu kama wewe kutajwa na Allah au jina lako kuzungumzwa na malaika katika mbingu ya Mwenyezi Mungu. Siku moja Mtume Muhammad alikuwa amekaa na jamaa mmoja anaitwa Abu Dharr al-Ghifari.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wakati wamekaa na Abu Dharr al-Ghifari, mara akaja Jibraili alayhi salam. Jibril ambaye Jibrili ni dhi quwwatin inda dhil arshi makin. Kwanza sifa ya Jibrili, ana nguvu za ajabu na cheo chake kwa Allah ni kikubwa. Jibril ana mbawa 600, akikunjua ubawa wake moja, yani ule ubawa moja akikunjua unafunika mashariki, magharibi, kaskazini na kusini. Huyu Jibril ndiye amewashukia manabii wote kuanzia kwa Adam mpaka kwa Muhammad. Na Jibrili alipomshukia Nabii Daudi, uhai mzima wa Nabii Daudi, Jibrili amemshukia mara 48. Masafa ya Jibrili kutoka mbinguni kuja kwa Nabii Daudi. Jibrili alikuja kwa Nabii Ibrahim, uhai mzima wa Nabii Ibrahim, masafa ya Jibrili kutoka mbinguni kuja kwa Nabii Ibrahim, uhai mzima mara 42. Jibril alikuja kwa Nabii Yunus, uhai mzima wa Nabii Yunus katika kutangaza kwake dini, Jibrili alishuka mara 12. Jibrili katika uhai mzima wa Nabii Idrisa, masafa yake kutoka mbinguni na kuleta wahai kwa Nabii Idrisa alishuka mara 4. Jibril ameshuka kwa Nabii Musa, uhai mzima wa Nabii Musa, masafa kutoka mbinguni kuleta wahai kwa Nabii Musa, Jibril ameshuka mara 401. Ajiza, ajabu kwa Mtume Muhammad.
Jibrili uhai mzima wa mtume ameshuka mara 24,000 kwa uhai mzima wa unabii wa Nabii Muhammad toka alipopewa utume mpaka nakufa. Jibrili ameshuka mara 24,000 kwa muda wa miaka 23. Sasa huyu Jibrili siku moja akamjia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jibrili ambaye ndio alikuwa anakuja na maneno ya Mwenyezi Mungu kwa mtume, akamshukia Mtume Muhammad, akamweleza Muhammad. Wakati wanazungumza, mara akapita huyu jamaa nimemtaja, Abu Dharr al-Ghifari. Alipopita Abu Dharr, Jibrili anamuuliza Mtume, yule anayepita pale si ndio Abu Dharr al-Ghifari? Mtume anafurahi, lakini anamuuliza Jibrili, unamfahamu Abu Dharr? Akamweleza, vipi nitashindwa kumfahamu mtu ambaye miongoni katika watu wa Mungu ambao majina yao yanatajwa na malaika kwa muda mwingi kuliko wengine wote, mmoja wapo ni huyu Abu Dharr al-Ghifari. Hawa walimkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Allah anatuambia mkinikumbuka na mimi nitawakumbuka, mkinitaja na mimi nitawataja. Anawaambia watu gani? Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomwamini Mwenyezi Mungu. Yamaanisha mwenye kumkumbuka na kumtaja Mwenyezi Mungu ni yule mwenye kumwamini Allah. Wapo watu kuanzia asubuhi mpaka usiku, hii la ilaha illa Allah hawawezi kusema. Kina mama nyinyi mnajijua, mna kazi yenu taarabu. Kuna mtu akiingia uani unasikia taarabu ndio inamkaribisha. Mambo yangu yanatanda ye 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 ye. Ndio watu wanajua fulani huyo amekuja. Vijana akiwa anaingia nyumbani tena ameshavaa suruali yake, maana mziki umewaharibu watoto wa Kiislamu vibaya mno. Mtakubaliana na mimi. Leo kila mzazi anataka mtoto wake awe kama Diamond. Uongo kweli? Kila mtu leo anamtaka mtoto wake aimbe kama Alikiba. Tena anamwambia mwanangu, kazana, kazana, mziki utakutoa. Waangalie watoto walivyoharibika. Wallahi vijana wote wa Kiislamu suruali zao siku hizo wanavaa chini ya makalio. Inaning'inia suruali ya mtoto wa Kiislamu utafikiri haja kubwa na ndogo zinataka kuporomoka kwa pamoja. Mguu wake namba 5, kiatu anavaa namba 20. Hajakata kona, kiatu ndo kinaanza kuonekana. Hapa pembeni ana wajinga wenzake washenzi watano. Wanamwambia mwanangu leta mistari. Ni mtu mzima lakini wanamuita mwanangu leta mistari. Na anaanza yo yo, mimi chizi, akili zangu fyatu, na tereza kama chatu. Wajinga wenzake anamwambia kamua baba. Wote wamelaniwa na Mwenyezi Mungu. Anakuja kijana wa Kiislamu anaingia ndani, hawezi kusema bismillahir rahmanir rahim, hawezi. Yeye wakati anaingia ndani anaimba muziki. Wapo watu wengi. Au mwanamke anaingia ndani anaimba taarabu. Kuna mwanamke ukimwambia nitajie maswahaba wa Mtume au wake wa Mtume hawezi, lakini mwambie nitajie nyimbo za Khadija Kopa, atakutajia moja baada nyingine mpaka utabaki mdomo wazi.
Unaona dude.
La ilaha illa Allah hawezi kusema. Niliwaambia man qala la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah kharaja nuru min fihi wa yas'adu ala al-arshi wa yusabbihu Allahu azza wa jalla ila yawm al-qiyamah. Mwenye kutamka la ilaha illa Allah kwa moyo mmoja, akatamka kwa imani, akaitamka la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah kwa imani, japo mdomo wake utakuwa unatoa harufu kwa ajili ya hiyo la ilaha illa Allah imetoka katika moyo wake, siku hiyo mdomo wake utatoa nuru. Nuru hiyo itaenda kukaa katika arshi ya Mwenyezi Mungu. Nuru hiyo itaanza kumwombea msamaha huyu jamaa aliyetamka kuanzia nyakati hiyo mpaka kuja kwa kiyama. ومن قال لا إله إلا الله محمد رسول الله ألف عند نومه 1000 مرة بعث روحه تحت العرش. Na mwenye kutamka la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah kwa usiku mzima akatamka japo mara 1000. Yani leo ukaenda ndani mwako ukachukua tasbihi yako ukaizunguka mara 10 huku ukisema la ilaha illa Allah Muhammadu, la ilaha illa Allah Muhammadu. Yani hiyo tasbihi yako ukaizunguka mara 1000, yani ukatamka mara, ukaizunguka mara 10 na kuwa mara 1000. Kwa ajili ya sharafu hiyo Mwenyezi Mungu anakunyanyua siku hiyo, usingizi ukukupitia. Kwa kuwa umetamka maneno hayo, hautalala katika ardhi ya Mwenyezi Mungu, bali utalala pembe, roho yako italala katika pembe za kuta za arshi ya Mwenyezi Mungu. Lakini waulize watu kuitamka, mtu mwingine mpaka na kufa, ukimtazama hawezi kusema Yani anakufa na koroma. Mimi nimeona watu wanakufa wanaimba damu mpaka Moro, damu mpaka Moro, damu mpaka Moro, damu mpaka Moro, anakufa. Mtu anakufa anaimba taarabu. Hamkumbuki Mwenyezi Mungu. Tuwe na mazoea ya kumkumbuka Allah. Tena anasema wala takfuru, msinikufuru. Msinikufuru. Hivi mnavyofanya ndio sawa. Mnakuja kupata tiba za kisheria. Takbir. Ingawaje najua nyuma itatoka fitna, maana Ibilisi ana watu ambao kazi yake ni kuwapiga pambo. Wao wenyewe wanaitwa ndio mustambituna hawa. Wenyewe kazi yao penye kheri wanaleta matatizo. Jana waliokuja jana waliona tulikuwa tunazungumza historia ya fitna, kwamba walitokea watu wakamtukana mke wa Mtume Muhammad, wakasema ni mzinifu, mwaka wa 4 kwenda wa 5 Hijiria. Wakati Mtume ametoka kupigana na makabila ya Bani al-Mustalaq yalikuwa yakiongozwa na Harith bin Abi Dirara, ambaye ndio kiongozi wa makabila ya Bani al-Mustalaq. Tukawasema kwa wazi, sasa hichi mnachokifanya nyinyi mmekuja kumkumbuka nani? Hapa hakuna ramli, hapa hakuna ramli, hamna. Hapa kuna ushenzi. Matibabu ya hapa yanakwenda katika manhaji ya Mwenyezi Mungu. Ni nani anasema nimewahi kupigiwa ramli? Yupo? Hapa matibabu yanakwenda katika manhaji ya dua kama alivyoelekeza Mtume Muhammad, na hivi ndivyo anavyotaka Mwenyezi Mungu. Hivi hapa mmekuja, kuna watu walikuwa hawawezi kusema la ilaha wakiwa peke yao, lakini hapa watasema. Ndio Mungu anasema wala takfuruni, msinikufuru. Mnaweza mkaumwa, kuumwa kusipelekei unikufuru. Unaweza kuwa maskini, umaskini wako usipelekei kunikufuru. Kuna watu hapa shekhe wanafanya mambo makubwa. Kama Mwenyezi Mungu akileta ilham hapa, kila mtu aone matendo ya mwenzie, japo ya jana, tutakimbiana. Kuna watu wanalala makaburini wanapata maelekezo kwa waganga washirikina. Tena kuna mtu ukimkuta amezoea shirki, bingwa wa shirki, yeye kila kitu anaamini kinaendaenda tu. Ndio pale Mtume Muhammad akasema, man ata arafan au kahinan wasalahu an shay'an wasaddaqahu bima kana faqad kafara bima unzila ala Muhammadi. Yeyote mwenye kwenda kwa mganga mshirikina akapigiwa ramli, au kuhani mshirikina akapigiwa ramli, kisha yeye akaamini ile ramli aliyopigiwa, kama mnavyosema. Maana mkifika pale cha kwanza anafanya hey, karibu baba, karibu. Moja, mbili, unasikia tawile baba. Kweli tena kama wanawake unasikia kweli kabisa. Mimi kama dawa ya mke wangu, mimi nimemwambia mke wangu, ukitaka dawa ya mapenzi usiendi kwa mganga wala usiifiche. Tafuta shehe ya kusomea hasa na uilete, lakini kuinywa itakuwa na sharti, sinywi peke yangu, tunakunywa sisi wote. Nisiwe na kuoshea vyombo tu mimi peke yangu. Maana ukiwaambia wanawake leo mimi nataka nioe mke wa pili, mazungumzo yataishia hapo hapo. Na ndio maana unaona wanawake wengi duniani jitihada zao ni kuwamiliki wanaume. Kuna wanaume hapa hawasemi, kuna wanaume hapa kwa wake zao hawasemi. Anaweza akasikia mawaidha yamemkolea, Sheikh anasema kwa mke wa pili ni thawabu. Anasema leo mke wangu lazima nitamwambia. Basi akifika nyumbani anasema Mama Juma, nataka nioe mke wa pili. Mama Juma anapiga mkwala, unasemaje? Anauliza mboga zitatosha, kuna wageni watakuja ni wengi. Anajua kitachofuata ni kipigo. Na maisha ya ndoa yanayofanya wanawake waende mbio kwa waganga. Hebu kwanza wanaume tubadilike. Nukta inayozungumza tusimkufuru Allah. Maisha ya ndoa yanapelekea wanawake waende kwenye kufuru sana. Wanajua wanawake, kuna wanawake toka wameolewa hawajapata ladha ya ndoa kwa waume zao. Unasikia eh? Na hii inatokana kwamba sisi wanaume tuna matatizo wallahi. Arrijalu qawamuna, mwanaume ndiyo msimamizi wa mwanamke. Aliposema Mtume maneno haya, maswahaba walimuelewa. Ndio maana unaona maswahaba walikuwa wanawafulia wake zao, walikuwa wanawapikia wake zao, walikuwa wanawatandikia wake zao. Na kama swahaba alikuwa hana nguvu za kufanya hivyo, alikuwa anachukua mtumishi anaweka. Sio sisi. Sisi mpaka kulishwa tunalishwa. Leo nenda masokoni utakuta wanawake wamejaa. Wao ndio wafanya biashara, wao ndio kila kitu, wao ndio kila kitu. Anachoka mwanamke mpaka unamhurumia. Akirudi nyumbani mume akimpapasa, Baba Juma niache, niache, niache. Wallahi, mwanamke anatakiwa awe laini. Mwanamke anatakiwa awe.
Aya, atakuwaje laini wakati muda wote anachezea samaki, mikono imepasuka pasuka, mpaka usiku akimpapasa mme anapiga kelele, hey, taratibu kwanza, subiri. Sasa maisha kama haya, wanawake lazima watamkufuru Allah. We, mimi nawakataza. Allah anasema wala takfuruni, tusimkufuru nani? Mwenyezi Mungu. Tusimkufuru, tusimkufuru Allah kwa sababu ya maisha ya dunia. Lakini anatuambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomwamini Mwenyezi Mungu, mambo mawili anasema istainu bisalati, istainu bisabri wa salata inna Allaha. Anazungumza mambo mawili, lazima kwanza mkubali kusali, lakini mkubali kusubiri. Hivi vitu viwili vimekuwa tatizo katika umma huu. Sala na subira ni vitu vigumu sana, vizungumza tu mdomoni, lakini sala na subira ni vitu ambavyo ni very very disappointed and contradictive in our life. Suala la kusali leo hapo ukituchunguza wanawake na wanaume tulio hapa, kama tuko 100%, basi wanaosali ni 5% tu. Utukufu mama yangu utaupataje wakati pumziko la Muislamu ni sala? Mimi sisali, anayenisikia hasali, wewe mwenye mke husali, mke wako hasali, lakini muda wote unamuomba Mungu riziki. Hebu niwaulize, hiyo riziki Mungu anailetaje? Wa inna minal muslimina man la yusaluna illa juma. Waislamu wengi utawaona wanawake kwa wanaume wananyoosha, wanawake wananyoosha jilbabi zao, wanaume wananyoosha kanzu yao siku ya Ijumaa, na baada ya Ijumaa wao wanakuwa likizo. Wa inna minhum man la yusaluna illa Ramadan, na wengine miongoni mwao hao utawaona sala zao kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani, yani mwaka mzima mtu asali, ikiingia Ramadhani ndio unamuona naye ameenda kufanya nini? Msikitini. Jamani, tumwabudu Mwenyezi Mungu. Jamaa, shehe mmoja siku moja aliniuliza, Sheikh, hivi wewe unapata ladha gani na starehe gani kama ni mtu ambaye umeonja ladha ya utamu wa imani? Unapata starehe gani na ladha gani kulala juu ya kifua cha mwanamke ambaye hamsujudi Mwenyezi Mungu? Mke wako wewe hasali tena, wengine mmewafanya wake zenu sala kuwa kengele. Ikifika alfajiri, badala kumwambia mke wangu nenda kasali, cha kwanza Mama Juma, vitumbua choma haraka, wateja ni wengi leo. Lazima tusali. Muda wa kufafanua kipengele hiki ni mdogo sana, lakini lazima tusali. Na sala ndiyo kitu naihusia nafsi yangu na kukuhusia wewe, lazima tusali tukitaka tupate starehe. Hata hiyo kabri unayosikia kwamba alqabr rawdatu min riyadhi janna au hufratu min hufri nar, kwamba kaburi ni shimo kama mashimo ya moto wa jahannam kwa watu wabaya. Kaburi ni bustani kama mabustani ya peponi kwa watu wazuri. Watakaopata starehe katika maisha ya kaburi ni watu waliokubali kusali. Fanya ibada zote, nenda hija, nenda jenga nyumba za mayatima Zanzibar nzima, toa sadaka mpaka ufilisike. Kama hujamsujudia Mwenyezi Mungu atakuchoma katika moto wa jahannam. Hauoni, hatuoni aibu? Husali wewe, siku ya mwisho unasaliwa sala ya jeneza, haina rukuu, haina sijida. Kama ulikuwa usali, wanakusimanga, wanakusimanga, ulikuwa usali. Ndio siku hiyo anaambia leteni jeneza tumswalie mtu ambaye alikuwa asali. Zinapigwa takbira 4, hazina sijida, hazina rukuu, wanakusimanga. Na wallahi hata aje akuswalie imamu awe Sudesi wa Maka, waletwe mashehe wengine wa Madina, waende Yemen wachukuliwe mashehe, achukuliwe shekhe diwani, wachukuliwe na mashehe mengine, ndio waje wakusalie, japokuwa ulikuwa usali. Yani hao watu japo watakusalia na wao ulikuwa usali, utachomwa katika moto wa jahannam. Sala, Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
alihusia katika kisimamo chake cha mwisho msikiti wa Madina. Baada ya hapo Mtume aliondoka kaenda Kufa. Alisimama msikitini alipoaga akawaambia, hakika siku yangu ya leo ndio siku yangu ya mwanzo naondoka duniani, na siku yangu ya leo ndio siku yangu ya mwanzo naenda kuishi akhera. Jambo na anasema usikum bisalati wa ma malakat aymanukum. Mtume anawahusia kwamba mimi mtume ninakufa, sina urithi wa kuachieni Waislamu. Mimi mtume ninakufa, sina chochote cha kukupeni. Ninakuambieni usia wangu kwenu, umma wangu, mtaona aibu mbele ya Mungu kama hamtoufata sala.
Kwa wake zenu, kwa watoto wenu, wa ma malakat aymanukum, na vile ambavyo mikono yenu ya kuume inavimiliki. Hata kama ni mfanyakazi wako wa kazi za ndani, usimchukui mtumishi wa kazi za ndani ambaye hamsujudii Mwenyezi Mungu. Usiwe na mfanyakazi ambaye asali, utaulizwa wewe. Lakini watazame wengi leo, hata hao wafanyakazi wake zetu hawasali, watoto zetu hawasali, na wao ndio tunawalisha. Niliwaambia siku moja Mtume Muhammad alikutana na mtu mmoja anataka kuichinja ngamia. Yule bana yuko nyuma ya ngamia, huku amekamata jambia. Ngamia inamkimbia huyu jamaa kwa kutaka isichinjwe. Ngamia ilipomuona Mtume Muhammad, ngamia ikakimbia mpaka nyuma ya Mtume. Ngamia ilipofika nyuma ya Mtume, Mtume alikuwa anazungumza na wanyama kama vile Nabii Suleiman, kwa sababu Mtume ni zaidi ya Suleiman. Allah alimpatia sharafu ya kuzungumza na wanyama. Mtume akaiuliza ile ngamia, mbona unakimbia, kuna tatizo gani? Ngamia inasema kuna problemu hapa, huyu jamaa anataka kunichinja, ndo nakimbia kifo. Mtume akamzuia yule jamaa. Yule jamaa akasimama mbele yake akamuuliza, unataka kuifanya nini ngamia? Yule jamaa akamueleza, hajajua kama ni Mtume, akamueleza, unaona hii ngamia ni hatari sana. Hii ngamia hii nimeinunua kwa ajili inipunguzie shida na dhiki. Sasa toka nimeinunua, nikiambia iende inakuja, nikiambia ije inaenda, nikiambia ikae inasimama, hainitii. Sasa naona sina nayo faida, ni bora niikamate niichinje, kisha nyama yake niuze kwa kutaka nirejeshe gharama ya mimi kuinunulia. Aliposema yale maneno, Mtume machozi kaanza kumlenga, akageuka kwa ngamia akauliza, we ngamia, mbona humtii huyu jamaa yako? Ngamia ikasema, ewe Mtume wa Mungu, wallahi siwezi kumtii huyu jamaa hata kwa kisu, kwa sababu huyu jamaa yeye na watoto wake, wallahi nyumba nzima hakuna anayemsujudia Mwenyezi Mungu. Siwezi kukaa kwenye nyumba ambayo watu wake hawamsujudii Mwenyezi Mungu. Laana wakati zinashuka mimi, laana za watu wasiosali ndani ya nyumba wakati zinashuka, kama umefuga mbuzi, kondoo na wanyama wengine wanaziona zile laana wakati zinashuka. Kwa ngamia ilikuwa inaona laana inashuka kwenye nyumba, inasema siwezi kurudia, bora nife. Mtume Muhammad akachukua dinari akamwita ule jamaa, akamweleza jamaa, kamata hizi dinari kadhaa, mi naomba nimnunue huyu ngamia, usimchinje. Jamaa akasema hiyo ndio ilikuwa shida yangu. Akachukua ile dinari yake akaondoka. Mtume akaigeukia ngamia, akaieleza ngamia, ishi unavyotaka katika ardhi ya Allah, nimekununua, nimekuacha huru. Ngamia ikapiga magoti na kunyanyua shingo yake, kisha ngamia ikaleta shingo katika sikio la Nabii Muhammad kwa ajili ya kushukuru. Hapa ngamia ilisema maneno manne ambayo tukiyazungumza muda haututoshi na watu lazima tutalia. Hizi habari hazituhusu, tukamate habari nyingine. Allah anasema fadhkuruni adhkurkum washkuruni wala takfurun ya ayuha alladhina amanu stainu bisabri wa salata inna Allaha ma'a sabirin. Lazima mkubali kusali. Jambo la pili, tukubali kusubiri. Usiwi na pupa ya maisha. Kuna watu wakiona wenzao wamenunua, mwanamke ameona mwanamke mwenzake amenunua hijabu nzuri au amenunua nikabu nzuri au amenunua nguo, japo ni mke wa mtu, atampelekesha mme wake mpaka aipate. Uongo kweli? Kama mwanamume anamilikiwa, basi mwanaume atakuwa hana raha. Usiku ukiingia tumbo linaunguruma, anasema kiama changu kimefika, hela ya kumnunulia nguo mwanamke ambayo ninaitaka sijaipata. Na mwanamke anamwambia kabisa mume wake, iba, nyang'anya, ua, uniletee hapa jioni. Nasema uongo? Wanawake kama hawa waelewe Mwenyezi Mungu fadaahu Allahu Taala ala rusul awalina wal akhirin. Wanawake kama hawa Mungu ameandaa kuwadhalilisha katika moto wa Jahannam. Lazima ukubali kusubiri, lazima ukubali kusubiri. Kusubiri ni lazima katika maisha ya mwanadamu, na subira ziko namna tatu. Kuna sabra ala taa, asabra ala albala na asabra ala maasiya. Kuna sabra ala taa, subira katika kumtii Allah. Subira katika kumtii Allah ni subira gani? Tuchukue Nabii Yusuf, walamma balagha ashuddahu وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه قال يا بشرى هذا غلام وأسروه ببعض والله بما يعملون.